Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Novemba 4 mwaka 2022 tulipata album collaboration album kati ya Drake pamoja na 21 Savage, album inaitwa Her Loss. Lakini sasa kuelekea kuachiwa kwa album hiyo, rappers hawa wawili waliachia cover fake la jarida la VOGUE, licha kuwa hapo mwanzo kutambulika kama ni jarida fake, yani wametengeneza tu kwa makusudi kama sehemu ya promotion ya Her Loss album, mpaka pale ambapo taarifa kutokea kwa VOGUE wenyewe walikuja kuzitoa, lakini pia kufungua mashtaka dhidi ya rappers hao wawili kwa kudai fidia kwa kitendo cha kuingilia mamlaka jarida la VOGUE, tena kwa kutumia title ya cover lao, lakini pia ta details kama sehemu ya kuboost ama kutengeneza stand kwa ajili ya masuala ya kibiashara upande wa muziki. Na fidia ambayo walidai VOGUE kupitia General Counsel wa kampuni ya VOGUE aitwaye Connas ilikuwa ni kiasi cha fedha dola za Kimarekani milioni 4 ambazo ni sana pesa za Kitanzania takriban bilioni 9.3 kwa rappers hao wawili kwa hicho kitendo ambacho walikifanya. Lakini pia hata mahakama kuwazuia, yani kuondosha picha na zile promotion zote ambazo zilikuwa zikiwahusisha rappers hao wawili 21 Savage pamoja na Drake kulihusisha jarida la VOGUE. Kama unavyo, hizi ni picha ambazo zinamuonesha Drake pamoja na 21 Savage huko wamekava kwenye jarida la VOGUE, na hata kwenye moja ya post ambayo alishare rapper Drake kama sehemu ya promotion kwa mwaka wa 2022 alisema, mimi pamoja na kaka yangu tumetokea kwenye jarida la VOGUE. Lakini pia akamshukuru Anna Wintour, ni mmoja kati ya wahusika wakuu upande wa jarida la VOGUE kwa kuwapatia opportunity kuweza kutokea kwenye hilo jarida. Lakini baadaye sasa ikaja kuthibitishwa kuwa hapana, walijitengenezea tu kwa makusudi kama sehemu ya promo na kuandamwa na hiyo kesi. Lakini taarifa mpya sasa ambazo zimetoka ni kuwa Drake pamoja na 21 Savage wameweza kusettle kesi wao pamoja na VOGUE nje ya mahakama, yani kuwa wameamua kuingia makubaliano ama kumaliza sintofahamu zao za kibiashara na jarida hilo bila kuihusisha mahakama, na kuwa kuna kiasi cha fedha ambacho wamekubali kukilipa licha kuwa hakijawekwa wazi kama sehemu ya fidia kwa kile kitendo ambacho walikifanya kwa mwaka jana, kama sehemu tu ya makubaliano bila kuhusisha masuala ya kisheria. Kama nilivyokuambia, kiasi cha fedha ambacho VOGUE walikidai ilikuwa ni bilioni 9.3, lakini sasa kwenye makubaliano hawajafunguka ni kiasi gani cha fedha ambacho wameweza kukubali kukilipa kama sehemu tu ya fidia. So kesi hii inayomhusu 21 Savage pamoja na Drake na jarida la VOGUE imeweza kumalizika kama hivi. Hii hapa ni SnS Manager.